Napenda kuambia kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tumejipanga vyema sana. Kwa hiyo wananchi wajiandae tu vizuri na sherehe. Jeshi liko vizuri. Tutakuwa na ulinzi wa kutosha. Askari watakuwepo wote, hakuna askari ambaye atakuwa na sikukuu. Tumeitisha askari wote na tumepata askari wengine kutoka vikosi vingine nje ya kanda maalum ambao watakuja kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba kila sehemu ambapo kutakuwa na mkusanyiko wa watu askari watakuwepo wa kutosha. Lakini pia nyumba zote za ibada tutaweka askari. Kutakuwa na askari wa kawaida wenye uniform, lakini pia tutakuwa na askari kanzu kufuatilia nani anataka kufanya vurugu katika hizo nyumba za ibada, lakini pia katika sehemu ambazo wananchi wataenda kufanya sherehe. Tutatumia katika kuhakikisha kwamba ulinzi huo unaimarishwa. Tutatumia vikosi vyetu vyote. Tutatumia vikosi vya FFU vitakuwepo mitaani kwa ajili ya kuimarisha doria. Tutatumia Helkopta, tutatumia farasi, tutatumia mbwa na askari wengi sana watakuwepo. Kwa hiyo napenda kuwahakikishia wananchi kwamba wasiwe na wasiwasi. Jeshi lao la polisi limejipanga katika kuwalinda na kuhakikisha kwamba sikukuu Idi Mosi, Idi Pili inapita salama bila kubuguziwa. Kwa hiyo wajiandae tu kwenda kufanya starehe zao, sherehe zao mahali popote bila kuwa na wasiwasi wowote. Lakini pia pamoja na kuhakikishia wananchi usalama wao, tungependa na wananchi nao wakatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Na ushirikiano huo tunaomba watoe katika maeneo yafuatayo. Katika maeneo ya starehe, wananchi tunawaomba wawe waangalifu kwa kutokunywa vileo kupitiliza. Kuna wengine siku za sikukuu ndio wanakunywa kupita kiasi. Sasa ukinywa kupita kiasi kunaleta madhara. Unaweza kitu ambacho unaweza ukajiepusha na uhalifu, lakini kwa sababu umelewa unaweza usimuone hata mtu mbaya ambaye anakusogelea. Kwa hiyo wananchi tunawaomba wanaotumia vileo watumie kwa kiasi. Na wale ambao wanashindwa kujizuia, anajua kabisa kwamba yeye akianza kunywa pombe anakunywa kwa kupitiliza, basi atafute mtu ambaye atakuwa yuko naye kuhakikisha usalama wake. Lakini kuna wananchi wanapenda siku ya sikukuu kwenda kwenye eneo za fukwe, kwenda kupata upepo wakiwa wamefuatana na watoto zao. Kwa hiyo tunatoa tahadhari kwamba waende kwenye hizo fukwe, lakini wasiogelee kwenye kina kirefu. Pia kama wana watoto, watoto waangaliwe sana, wasiachiwe watoto wakaenda wenyewe bila kuwa na mtu mzima wa kuangalia. Lakini pia tunapiga marufuku disco toto. Haturuhusu disco toto. Disco toto hatutairuhusu, na mmiliki yote ambaye wa ukumbi atafanya disco toto sisi tutamkamata mara moja. Lakini pia wamiliki wengine wa kumbi za starehe tunatoa tahadhari, zile kumbi zisijai kupita kiasi. Inaweza ikatokea stampede mle watu wakauana. Kwa hiyo kumbi ikijaa basi asiingize watu zaidi kwa tamaa ya fedha. Tunatoa tahadhari kwa mwenye ukumbi ambaye ikitokea amezidisha watu mle na ikatokea maafa, basi mkono wa sheria utampitia. Kwa hiyo wachukue tahadhari hiyo. Lakini pia kwa madereva ambao ni walevi, tunawaambia kwamba siku hiyo usinywe pombe. Ukiamua kunywa pombe, nenda na dereva ambaye hanywi pombe. Tutakuwa na askari wetu na vipimo vya pombe barabarani, tutawapima vileo na tukiwakamata walevi hatutawapa faini. Sikukuu yao itaishia wakiwa lock up za polisi. Kwa hiyo tunatoa tahadhari, kama wewe ni mlevi, nenda kwenye pombe yako, lakini tafuta dereva ambaye sio mlevi akuendeshe kurudisha nyumbani. Hii ni kwa usalama wako na usalama wa watumiaji wa barabara wengine. Tunazo vipima pombe vingi na askari wetu wa trafiki wengi tumewaelekeza watakuwepo barabarani kwa ajili ya kupima hao madereva walevi. Pamoja na hivyo tunawataka madereva wetu wazingatie sheria za usalama barabarani. Wengine wanakuwa sio walevi, lakini furaha ya sikukuu anaendesha gari kwa jinsi anavyotaka, kwa spidi kubwa bila kufuata sheria. Taa zinamwambia simama, yeye anapita tu kwa sababu ya ile muhamasiko wa sikukuu.
Kwa hiyo tunawataka wazingatie sheria za usalama barabarani. Tutakuwa wakali sana kwenye swala hili na hatutamuonea mtu huruma, na adhabu moja ya kwanza tu lazima kwanza walale lock up. Hatutakuwa na faini siku hiyo, nimeelekeza. Hatutapiga faini kwa mtu wa usalama wa makosa barabarani siku ya sikukuu. Tutawaweka lock up, baada ya sikukuu tutawapeleka mahakamani. Hizo faini watazitolea mahakamani. Kwa hiyo naomba walizingatie hilo, tusije tukaanza kulaumiana. Wazingatie hilo, jeshi la polisi tutachukua hatua hizo.